Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya anazuiliwa katika afisi za makao makuu ya EACC hapa jijini Nairobi. Natembeya anatuhumiwa kwa ufisadi. Kwa mujibu wa wakili wake Ndegwa Njiru, Natembeya amekamatwa ila mawakili wake hawajapewa nafasi ya kuzungumza naye. Seth Olale yuko huko na anaungana nasi mubashara kwa maelezo zaidi. Seth, tueleze hivi sasa ni nini kinachoendelea?
Naam, asante sana Mashirima Kapombe. Hivi sasa tume ya kukabiliana na ufisadi EACC imetoa taarifa maalum kuhusu kukamatwa kwa gavana huyo wa Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya. Nakumbuka kwamba kulingana na taarifa ambayo imetolewa hivi sasa tu na tume ya EACC ni kwamba si Natembeya peke yake ambaye anachunguzwa kuhusiana na uagizaji, shughuli ya uagizaji katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia ambayo inagharimu takriban shilingi bilioni 1.4. Basi mbali na George Natembeya, wengine ambao vilevile wanachunguzwa ni Emmanuel Masungo ambaye ni Chief Officer wa Finance. Vilevile tunaye Dorothy Nukuri ambaye ametajwa kuwa Chief Officer Water. Mwingine ambaye vilevile anachunguzwa na tume ya EACC ni Elia Liambula ambaye ni mkurugenzi wa uagizaji ama Director Procurement. Vilevile tunaye Desmond Shivachi ambaye ametajwa kama contractor na ambaye anaaminiwa kuwa na ushirikiano wa karibu na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Basi kama ulivyosema Mashirima hapo awali ni kwamba hivi sasa George Natembeya anazuiliwa humu ndani katika makao makuu ya EACC katika jumba hili la Integrity. Hii ni baada ya kukamatwa kwake asubuhi nyumbani kwake hapa jijini Nairobi. Kumbuka kwamba mbali na hapa vilevile kumekuwa na shughuli ya upekuzi kule nyumbani kwake eneo la Trans Nzoia Kitale haswa, ambapo maafisa kutoka kitengo cha EACC na vilevile kutoka tume ya EACC na vilevile wakishirikiana na maafisa wa DCI waliweza kufika pale. Kwa hivyo hivi sasa tunasubiri tu tuone yale ambayo yatajiri, kwa sababu kwa mujibu wa wakili wa George Natembeya ambaye ni Njiru Ndegwa alisema kwamba wangali wamezuiliwa kutangamana ama kuzungumza na mteja wao George Natembeya. Na hii hapa kauli ya Ndegwa Njiru aliponena nasi hapo awali.
Thank you very much. We are here to just brief you on what is happening as